Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Salama kabisa.
Naona leo umetinga kofia kabisa.
Unajua wananchi kwa sababu tuko na jambo letu. Na inshallah Mungu amejalia jambo limeenda salama na tumiko mguu sawa kuelekea kuyafanya mengine, kwa sababu Yanga ni kila anachokianzisha huwa kinakuwa mwendelezo wa jambo lingine ambalo liko mbele yetu.
Kama naona jana ulivyokuwa unashangilia.
Bana, yani niseme siku ya jana hairudi nyuma, lakini furaha ilipitiliza kwa sababu jana tulikuwa tunashindana na waganga wa kienyeji Simba, walikuwa wanatabiria Yanga kwamba inafungwa, waligeuka waganga baada ya kuwa watu wa mpira. Sasa unajua anayekuwa mganga na wewe unamtumainia Mungu kuna vitu viwili, kwa sababu huyu mganga shetani, umenielewa? Na wewe unamtumainia Mungu ina maana muungwana ambaye malaika. Hasa pale ndo tulikuwa tunaomba zile dua kwamba huyu ambaye yeye anasema kama mganga Yanga inafungwa na sisi tunamtegemea Mungu tunashinda, nani anafanikiwa? Lakini hatimaye anamtegemea Mungu amefanikiwa. Kwa hiyo wao kama waganga na watabiri kama Sheikh Yahya hawakufanikiwa, ndio maana unaona Simba wengi hawana furaha.
Ngoja nikuulize, mashabiki wanasemaje wa Simba? Nyinyi msipewe heshima kama wanaopewa wao kwa sababu nyinyi mpo shirikisho, wao wapo kimataifa zaidi.
Sawa, unajua sisi shirikisho kwamba tupo ina maana, kwa sababu nikikuuliza mtangazaji, bingwa wa kombe la FA Azam Federation ni nani? Ni Yanga. Ina maana kule ukishakuwa kombe la FA lazima uende ukashiriki michuano ya nini? Ya shirikisho. Na ukiwa bingwa wa nchi lazima ushiriki michuano ya nini? Ya klabu bingwa Champion League. Kwa hiyo kwenye Champion League nilikwenda kama bingwa wa nchi. Na huku shirikisho niko kama bingwa wa kombe la nini? La FA la shirikisho. Sasa tuwaulize wao viti maalumu kama Limamde wamekwenda na ubingwa upi? Na wao viti maalumu kama Limamde wao wamekwenda na ubingwa upi? Kwa sababu ile kule Champion League ni mabingwa, wao sio mabingwa kwenye nchi. Umenielewa? Mimi niliokuwa bingwa nimetolewa. Kwa hiyo yeye kwa sababu ni mshindi wa pili wa ligi, sawa na mshindi wa pili wa urais, ndio maana wenyewe wanakuambia Yanga ubingwa wa mchongo. Hata Limamdea anaikataa CCM ikishinda, anakuambia CCM hawajashinda wameiba kula, ndio maana tunaita Limamdea Simba.
Kwa hiyo wanaposema kwamba wao wanabidi wapewe heshima zaidi kuliko nyinyi, wanakuwa wanamaanisha nini?
Yani wao wanamaanisha kwamba Simba wanahitaji heshima ya kwamba wao wapate heshima kwa sababu wameingia kwa sababu ya pointi. Lakini angalia pointi, hauwezi ukakabaki na pointi zako za nyuma ukaingia katika hiyo michuano. Ni lazima sasa hivi unavyotengeneza kwenye robo ndo pointi ambazo unaweza kuingia. Sasa waulize Simba wakati wanaingia klabu bingwa kwa hizo pointi wametengeneza wapi kama sio shirikisho? Pointi wamepata shirikisho, klabu bingwa wao wamepigwa na Galaxy wakaondolewa, wakaenda shirikisho. Sasa wamekwenda kwa pointi zipi kama hawajaenda kwenye pointi ya shirikisho? Ila kwa sababu sisi tunawajua, hata wenyewe waliitana mambumbumbu, hatuwezi kuwaondoa huko. Sisi tunawaelimisha.
Sawa. Wanasema kwamba ile mechi ya jana Mwarabu alikuja kupashapasha, ndio maana kama alikuachia. Tofauti ya mechi ya juzi ilikuwa ya kutafuta tiketi ya robo finali.
Yaani unajua kikubwa ni kwamba Mwarabu yeye alikuwa anaongoza kundi. Umenielewa eh? Na unapocheza na Yanga, Yanga ishazoea kuongoza mpaka ligi kuu soka Tanzania bara. Wao wanaongoza. Kwa hiyo anayeongoza anayeweza kukaa juu gorofani, chini hawezi kukaa. Kwa hiyo mimi nimezoea kukaa juu gorofani. Kwa hiyo ndio maana hata Mwarabu naye alivyokuja nikamwambia Mwarabu, wewe utakaa chini, mimi nitakaa juu. Kwa sababu kwenye ligi niko juu. Sasa kwenye michuano kama ile kwa nini nikae chini? Lakini angalia waliozoea kukaa chini wamekaa chini mpaka leo. Simba wameshinda, ina maana kama gari mbovu. Yaani gari mbovu haiendi wala ipigi start, iko hapo hapo tu. Hakuna start yoyote ambayo inapigwa. Sasa mimi angalia kwamba nimeshinda ile mechi, nimekuja nimekaa juu. Umenielewa? Angalia Mwarabu, wewe bolu kwenye maji haitembei, lakini jana bolu imetembea. Na muangalie Profesa Nabi, angalia mwalimu wa Monastiri. Anaangalia kikosi chake kwamba Mudazili haya ataanza. Anakosana na Mudazili haya wakati kashamfanya approach game ya mazoezi. Nani anaenda kumkaba Mudazili haya? Anaenda kumfanya mazoezi Dickson Job. Dickson Job hayupo. Umeelewa? Anaanza Shwaboy, anaanza nani huyu Ibrahim Bacca. Alafu Shwaboy ana mitindo ambayo wenyewe Yanga tunaijua. Yani leo, yani kwamba wale Monastiri wa Arabu wamepaki basi. Lakini kipaki basi Nabi anauliza Shwaboy vipi, anamwambia tulia. Kwa hiyo akitulia kuna mitindo ile inopigwa ile, utatoa utoi. Utatoa utoi. Hiyo mpaka Mwarabu anatoa.
Kwani Monastiri na Horoya ipi klabu ambayo labda inakuwa tishio kwa hizi kutokana na timu zote?
Yani Monastiri ni tishio kwa sababu wale hata kwenye ligi yao wanaongoza. Yamegawanyika makundi mawili. Lakini hawa ambao Horoya wamecheza na Simba, hawa Horoya wabovu. Sababu angalia Simba wenyewe wamefungwa goli moja na Horoya wakiwa Gine, wanasema kwamba Horoya mbovu. Wenyewe Simba wamezungumza. Sasa ina maana na sisi tukasema Horoya mbovu, mbovu mtaona. Matokeo yake kweli tumeona. Umeelewa? Wamekuja hapa wamefungwa goli 7. Mpaka wachezaji wanataka kupigana wenyewe kwa wenyewe. Sasa wewe angalia, Simba aliyekuwa mbovu kakutana na mbovu mwenzie, yeye kashinda 7. Sababu kwenye ile kundi Simba ndo mbovu. Sasa akakutana na mbovu mwenzie, kamtia 7 kwa sababu yeye ndo alikuwa ameongoza kashika mkia, anakuja kushika nafasi ya pili. Kwa hiyo ina maana Simba mbovu kakutana na mbovu mwenzie. Kwa hiyo mbovu kuna mbovu zaidi. Kwa sababu haiwezekani mtu anapiga back pass hapa. Yaani haiwezi mpira ukaenda hata pale. Umenielewa? Wale Horoya. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Horoya wa aina gani. Na Horoya, angalia golikipa namba 1 wa Horoya anagewa mechi ambao wamecheza na Waarabu Raja, anachezea kadi nyekundu. Umenielewa? Au unakuja kocha wa Horoya amechezea kadi nyekundu. Umenielewa? Yaani Horoya anachezesha golikipa namba 2 na golikipa namba 3. Matokeo ambayo anakuja kukutana nayo. Sasa hata uwiano wa benchi la ufundi lile ambayo nani anatoka nani anaingia, ina maana umkuti. Leo tunamuona Aziz Ki anaanzia benchi. Sasa waambie Simba kama ana uwezo Chama aanzie benchi kama tunavyofanya Yanga, alafu uone balaa. Yaani wataandamana pale kwenda kuvunja nani? Sababu hawawezi kupata matokeo. Leo muangalie mtu kama Musonda anaenda kufunga goli la kifua ambalo goli lile hata huyo Pele ambaye mfalme wa soka anakufa hajawahi kufunga goli kama lile. Leo Yanga haina nani? Haina Bernard Morrison. Umenielewa? Haina Feitoto. Yanga inapata matokeo. Lakini wao Simba walikaa wakwambia Feitoto yuko pale hayupo, Yanga haiwezi kupata matokeo, Yanga haitoboi, haiwezi kaenda. Sasa Yanga haikuwa kwamba inaenda kutoboa. Yanga ilikuwa inaenda kuvuka katika ile michuano ili iweze kufanikisha malengo ambayo wamefanyaje? Wameyaweka. Na ndio maana leo Simba ukiwauliza kwamba nyie target yenu ni nini, Simba anajisaulisha, wanadai robo. Simba wanadaiwa nusu. Robo alishapita. Kwa hiyo Simba anadaiwa nusu. Leo angalia mchezaji ambao anamtegemea Simba, forward kama Mayele, ukiangalia michuano hii toka aanze kucheza na magoli ya ligi na magoli ya michuano hii ana magoli 25. Mayele. Sasa angalia Simba forward ambayo wao wanamtegemea John Bocco au labda Uyofili au Baleke na magoli hayo 25. Ina maana hamna wastani wa magoli hayo huwezi kuyapata. Umeelewa? Muangalie ukuta ambao wa Yanga. Yaani unashindwa kuruhusu magoli kwenye michuano ya shirikisho na hauruhusu magoli kwenye michuano ya ligi. Angalia Simba sasa ukuta wake ambao unaruhusu magoli chini ya Aishi Manula. Nani anaongoza? Wao ndio wanaongoza kuruhusu magoli mengi.
Kwani Simba wanamtegemea sana Chama tofauti na Yanga kutegemea mchezaji mmoja mmoja?
Simba anamtegemea Chama, na ndio maana hata Robertinho alivyokuja alivyomtoa Chama wakamwambia we huyo atolewi huyo. Waulize wezio atolewi huyo. Unaelewa? Utaondoka. Robertinho akaamua aombe likizo akaenda zake Brazil. Akakutana na Maximo akamwambia bwana mimi niko kule Tanzania naifundisha Simba. Je, wewe umefundisha Tanzania ikoje? Nilimtoa mchezaji fulani akasema vile vilabu kwa kawaida mchezaji ambaye wao wanampenda hata kama wewe unamuona hajui, wewe usimtoe ndio utaendelea. Alivyorudi kweli unafikia anamtoa sasa hivi. Chama hata akiharibu Robertinho ataita wachezaji wengine wote kumtoa. Ndio maana nikakwambia siku ambaye Chama atakuwa anatokea benchi kama Aziz Ki, Simba inapata matokeo, njoo uchukue 20,000 hapa.
Shingapi?
20,000. Yaani atokee benchi.
Kama anavyotokea Aziz.
Au kwa mfano kama sasa hivi sisi tumemkata Saido, tumemwona Saido mchicha. Wao Simba nakwambia Saido nyama. Sasa wewe unaona watu wa ajabu hao.
Unaiona klabu yako ya Yanga kwenda labda nusu finali kwa jinsi?
Hiyo target ya nusu finali mimi siwezi nikaisemea kwamba naionaje, ila kwamba mimi sisi Yanga tunaitamani nusu finali, sio kuiona. Yaani tunaitamani. Tukiwa na tamaa ina maana kwamba tunajenga uwiano wa sisi kuweza kwenda. Umenielewa? Na ukiitamani unakuwa na tamaa ambayo wewe una uwezo nayo. Umenielewa? Kwa sababu mimi nikisema kwamba tunahitaji kwa sababu tuna wachezaji ambao wenye uwezo. Kwa hiyo lazima tuhitaji tufike pale na wachezaji wetu na kikosi chetu tulichokuwa nacho na hata uchumi tuliokuwa nao. Simba walivyochukua milioni 35 zile za mama, yani kwamba wamekomba mpaka ukoko wa mama wamekuangua, wakasema wamemaliza. Mama akawaambia nyinyi kuna sufuria la kilo 10, hiyo kilo 5.
Nakupa nafasi.
Ya mwisho, swala la mwisho, mzungumzie kidogo Nasreddine Nabi. Watu wamekuwa wamemsifia sana kutokana na substitution anazozifanya.
Nabi sio substitution tu ambazo anazozifanya. Yaani Nabi muangalie kwamba approach game, kwamba mwalimu yoyote anayesoma kikosi cha Yanga ambacho kimecheza mechi yoyote, kikosi ambacho kinachokuja, maana anakutana na kikosi ambacho kiko tofauti. Umenielewa? Na kwa nini anakwenda tofauti? Kwamba ni mwalimu ambaye mwenye professional ambaye mpaka kufikia kuitwa professor. Yaani ile ndo kazi ya professor. Yaani professor ni kufanya vile vitu ambavyo vimeshindikana. Umenielewa? Hata leo Dr. Bingwa, yani ina maana ukiambiwa daktari huyu ni professor na huyu bingwa, ina maana yule professor amemzidi huyu bingwa. Umenielewa? Ina maana anaweza kaingia kwenye operation akatumia dakika 10, lakini yule ambaye sio bingwa akatumia nusu saa. Sasa ndo Nabi. Kwa hiyo Nabi kwa sababu ni professor, yani ina maana kwamba unaweza ukasema professional yake anaangalia kwamba kila game yani inahitaji mpira wa aina gani. Umenielewa? Na inahitaji wachezaji wa aina gani? Na inahitaji muda gani kwamba hii mechi kuweza kupata matokeo. Na ndio maana hata ile mechi ambayo ya mwisho kuelekea mechi fitness ambayo tunakutana na Monastir, nadhani tulicheza mechi ya kombe la nani? La FA. Umenielewa eh? Lakini angalia ile mitambo ambayo Geita Gold waliokutana nayo. Yaani kwamba baada ya kuonekana approach game ya FA imefeli, Nabi akasema hebu tuitumie ile ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo akawa kama mtoto mdogo kaambiwa afungue maji, unamwambia fungua maji, angalia bombani yanatoka yatoke, alafu unafunga. Umenielewa? Hapo akaambiwa hii msifungue, tunawasubiri Waarabu. Sababu angalia Monastir walivyokuja. Jambo la kwanza kocha anahojiwa, anauliza uwanja huu unaweza ukajazwa na timu moja? Akaambiwa yes, kama Yanga wanajaza huo uwanja. Umenielewa? Akaambiwa mwalimu, unawezaje kupata matokeo mbele ya Yanga ambayo ina slogan kwamba milioni 5 za mama kwa Mkapa hatoki mtu? Akasema mimi nia ni kuongoza kundi na kulinda heshima. Umenielewa? Lakini kwa matokeo yoyote nitakayoyapata mimi nitakubaliana nayo. Kwa sababu gani? Kwamba alijua kwamba hata kule aliifunga Yanga kibahati. Kama uliweza kuifunga Yanga goli za haraka, miili haijapata moto kwenye warm up, mchezo ambao unacheza sehemu ambayo yenye baridi. Baada ya kupata moto umeshindwa kumfunga, basi wewe automatic nyumbani huwezi kumfunga. Ni lazima nyumbani atafanyaje? Atakuja atapata matokeo. Kwa hiyo matokeo ambayo ameyapata kwamba ni uwiano wa Yanga jinsi walivyoandaliwa na mwalimu. Na hata ukiangalia hivi leo ukihesabu Simba mpaka anafika kwenye michuano ile, amezitoa timu dhaifu, timu ambazo Simba amekutana nazo, yani hazijakwenda hata kucheza playoff kuingia shirikisho. Lakini angalia timu ambazo Yanga anakutana nazo, ambazo yeye ametolewa na anakutana nazo, ina maana hizo timu zimevuka nazo zimefanyaje? Zimeingia. Kwa hiyo unaona Yanga anapitia wakati ambao inaonekana hii timu ya mpira na huku inaonekana timu ya waganga wa kienyeji watabiri. Yaani wao kazi yao kutabiri tu. Unaona? Sasa hivi ndio vitu ambavyo tunapishana. Na ndio maana unaona hata hapa. Yaani tunaangalia, yaani ukija kuhoji watu waliokaa huku wanakuambia sisi bwana VIP huku. Kwa maana tuna uelewa wa mpira kuliko kule wenzetu Nasari. Kule kuna kuwa na makelele na makofi tu kidogo, wanapiga piga makofi. Yaani hawaongei vile vitu ambavyo vilivyokuwepo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba sisi tunajipanga kuelekea kumjua mpinzani ni nani ambaye tutakutana naye. Tukishamaliza, kuna mtu ambaye yeye amekuja kwa ajili ya kufanya tathmini ya kusoma mchezo ambayo mpinzani tunaokutana naye. Amepitia Raja Casablanca, Wydad, nani wale nani ya Mali ambao tulicheza nao Bamako, umenielewa? Kwa hiyo amepita barani Afrika karibia vilabu 7, umenielewa? Kwa hiyo akisoma ile klabu anakuja anampa mwalimu Nabi kwamba hawa jamaa wanatumia hiki hiki hiki. Kwa hiyo ndio maana siri ambayo kubwa inaonekana kwamba hata kuifunga Yanga, hata leo imwanzishe mchezaji ambaye hajacheza hata mechi moja, kuna kazi ngumu sana kupenya kwa Yanga. Na Yanga ukienda ukipaki ukuta ni lazima waende wakakufungue, kwa sababu kuna mtu Bernard Musonda, yani ina maana yeye ana uwezo wa kufungua defense yoyote ile ambayo imepaki basi. Umenielewa? Na ukienda kwa huyu mtu ambaye anaitwa Festo Kalaba Mayele, yani huyu mtu mbaya, mtu badindu. Yani Simba wenyewe Ahmed Ally alisema mimi katika mtu ambaye namchukia kama Mayele duniani, mimi simpendi kwa sababu anatufunga sana. Akukosea. Unaona? Waarabu jana na wao yani kwamba yani na wao walitetema baada si kutetema, kwa sababu sisi tunatetema kwa ajili ya magoli, wao wanatetema baridi. Kwa hiyo walikuwa wanaisaidia Yanga kutetema.
Nimemaliza hivyo mtazamaji, nilikuwa hapa maeneo ya Karume. Hawa ni mashabiki wa Yanga, walitamba jana mabao 2-0 dhidi ya US Monastir. Hakika kisasi kimelipwa. Ulikuwa nami, asante na pole kwa mvua.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.